Bwana, karibu sana mtazamaji, mimi ni Sostenes Ndunguru na time hii niko na Lugano Israel. Tutazame ligi kuu ya Tanzania, lakini pia ligi inaelekea ukingoni, tupate kutazama tetesi mbalimbali, nani ambaye anaweza akaondoka kwenye timu husika, lakini hizo timu zifanye maboresho gani ili waweze kuwa na msimu bora wa 2023 2024. Lugano Israel yuko hapa, atazungumza mengi sana, zidi kutufuatilia na mimi nazungumza naye kama hivi ambavyo unatuona. Bro, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzee?
Salama, hali?
E bwana, Mungu anasaidia.
Mambo yanaenda?
Kabisa kabisa.
E bwana, ligi iko ukingoni na kama unavyojua ni wakati ambazo timu zinafanya maandalizi sasa kwa ajili ya kujenga kikosi kwa ajili ya msimu unaokuja. Tuanze kuzitazama hizi timu kubwa Simba na Yanga, tukianzia na upande wa Young Africans. Kwanza, hali ya kikosi kwa msimu huu kwako wewe uliona vipi?
Ukiangalia vikosi vyote vilikuwa ni vizuri. Kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba, na hiyo inakuja ukiangalia kutokana na takwimu ya Simba ambaye kapoteza mchezo mmoja, lakini Yanga kapoteza michezo miwili na Yanga ndo amekuwa bingwa. Kwa ukiangalia kiwastani kwamba Simba kuna baadhi ya michezo ambayo walitoa suluhu nyingi kuzidi Yanga na ndicho ambacho kimemkwamisha. Lakini ukiangalia vikosi kwamba walikuwa na udhaifu mkubwa, labda waanze kumtafuta mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa namba unaweza ukasema timu zote zilikuwa vizuri, na unaposema ni vizuri unakuja kuangalia kwanza kwenye ligi na mashindano ya kimataifa. Ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa Simba ameingia kwenye hatua ya robo fainali, lakini kwa Yanga wao wamefika mpaka fainali. Kwa hiyo utaangalia kwamba ni timu ambazo zilikuwa ziko vizuri. Labda sasa kama ambavyo umesema kwamba kutokana na jinsi ambavyo ligi iko mwishoni na inaelekea kwenye maanake ligi inaisha, kawaida ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao Yanga ataachana nao na kuna baadhi ambao wachezaji ambao Simba wataachana nao.
Hapo hapo tuanze kumtazama Young Africans ambapo tetesi zimekuwa kubwa sana zikimuhusu Fiston Mayele ambaye anatajwa na vilabu mbalimbali. Raja Casablanca anatajwa Orlando Pirates pia na baadhi ya vilabu vingine. Kwa maoni yao unadhani huu ni wakati sahihi wa Fiston Mayele kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans?
Siku zote unasema ukikifanya kitu kizuri watu wakikiona na watu watakuhitaji tu kwa namna moja ama nyingine. Pengine labda kitu ambacho unakifanya kisiwe biashara. Na biashara mpira mguu ni biashara ya wazi ambayo mtu atakuhitaji kwa kile ambacho anakiona kwako. Na Fiston Kalala Mayele kitu ambacho amekifanya Afrika imeona, dunia imeona, kwa sababu kila kitu kiko wazi. TV mbalimbali zinaonyesha. Kuhitajika na timu kama Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, kuhitajika kama RS Berkane, kuhitajika na timu nyingi. Yaani ni kitu ambacho nakitarajia. Yaani kufumba na kufumbua haiwezi kuja tu hivi hivi. Ni kile ambacho amekifanya uwanjani. Na hiyo inakuja kwa sababu historia ya Tanzania kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshaenda kwenda kucheza kwenye hizo timu. Mfano Simon Happygod Msuva ashakwenda kucheza timu za Morocco na kacheza kwa mafanikio makubwa na alitoka kwenye ligi hii ya Tanzania na hakuwa na umaarufu mkubwa kama ambavyo ameufikia Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo yani kikubwa ni kuiangalia Yanga kwamba bila Fiston Mayele ambaye ni lazima, yani unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukasema haviwezi kutokea, eh? Lakini kwa Fiston Kalala Mayele ni timu ambayo pengine haina scouting nzuri, haina watu wenye macho mazuri, hawajui mpira, pengine wanaweza kasema wasimuhitaji kwa Afrika hii. Na ukiangalia Yanga ambapo imefika na yani kwa nafasi ambayo Yanga imefika, timu zote za Afrika, timu zote kubwa za Afrika, National Al Ahly ya Misri lazima ameangalia hizo game ambazo timu ambayo ilimchukua Miquissone hapa, si ndio? Walimchukua Miquissone kwa wa moto, watakuwa wamemwona pia Chama, si ndio? Mamelodi Sundowns wamemwona Chama, wamemwona Fiston Kalala Mayele, si ndio? Kwa hiyo tetesi za kuchukuliwa kwa Mayele, yani Yanga inatakiwa wakae kwenye psychology yao, wajue ni jambo ambalo ni lazima iwe mvua iwe jua, kwa sababu jamaa magoli ambayo kafunga, uwezo ambao kauonyesha, unaona kabisa huyu mtu, hakuna timu ambayo Fiston Kalala Mayele akacheza akashindwa kuonyesha uwezo.
Tunaiona Yanga ambayo ni bora sasa hivi inaendelea kuwa bora endapo Fiston Mayele akiondoka kwenye kikosi hicho.
Kuna baadhi ambao watu washaye kusema kwamba Fiston Kalala Mayele ni 50% na Yanga ni 50%. Na mimi nakubaliana nao kwa sababu moja kubwa, Michezo mingi ambayo ndani ya Yanga imeamliwa akiwepo Fiston Kalala Mayele kwa juhudi zake na msaada wa wachezaji. Yaani kuna wakati mpira unakutamani wewe, yani uutumie ufunge. Utakuwa unakumbuka hata mechi ya juzi ambayo wamecheza Yanga na Singida Big Stars kwenye FA. Utaanza kumuona Fiston Kalala Mayele ambaye yuko bench. Mzinze kajitahidi sana kupambana huku na kule, kapiga shoti fulani hivi, kipa kapangua. Ile mechi, ile goli pengine angekuwa amefunga Nkane, Dennis Nkane, lakini ikadondokea kwa Mayele. Yaani ni kwamba kama jamaa na smaku hivi. Kwa hiyo ukiangalia maamuzi mengi ya Yanga yametoka kwa Mayele. Na anapokosekana Mayele, Yanga nayo kuna vitu inakosekana. Inawezekana akafunga mtu mwingine, lakini akiwepo Mayele kuna uzito fulani unakuwepo ndani ya timu. Kwa hiyo kukosekana kwa Yanga kwa Mayele ndani ya Yanga kutahitaji Yanga afanye kazi kubwa sana. Na zipo tetesi kadha ambazo zinazungumzwa Afrika Kusini. Kuna Khanyisa Mayo ambaye alikuwa anacheza Cape Town City ya Afrika Kusini. Jamaa na magoli 12. Yuko sawa na Peter Shalulile ambaye anatoka Mamelodi Sundowns. Na yupo
Ranga.
Ranga Chivaviro ambaye ana magoli 10. Timu yake ikiwa tayari imeshashuka daraja.
Na jana wakala wake alizungumza jana.
Yes. Sasa Yanga walikuwa tayari kuna yale ambayo yanazungumzwa kwamba Mayo walikuwa tayari wanamtolea macho na ni mtu ambaye ni mzito sana. Kwa hiyo ukiangalia wale ambao wako Afrika Kusini kuja Tanzania, Yanga itabidi wapasuke sana. Umeelewa? Lakini wakati huo huo Mayele naye timu kubwa zikimhitaji Mayele. Kwa hiyo inawezekana kuna kubadilishana wachezaji wazuri kama Yanga ambavyo pia Engineer Hersi Said aishaye kusema kwamba wanamhitaji striker kutoka Afrika Kusini, na tetesi ndio kama ambavyo unasema Ranga yupo hapo Chivaviro, lakini pia yupo Mayo ambaye anachezea Cape Town City ambayo ana magoli 12. Kwa hiyo ni swala la Yanga sasa kuamua. Mayele anaweza kahitaji mzigo, bwana tuongezee ili asiondoke, lakini pia kwenda kuwachukua wale jamaa ili waweze kuwa backup. Hata kama Yanga Mayele hataondoka, Yanga analazimika kuwa na backup ya Mayele ya uhakika. Mayele akiwa hayupo, basi kuna mtu anaamua.
Yupo Kennedy Musonda,
Kennedy Musonda yupo, lakini huwezi kusema anaweza kama amefika ile piki ya Mayele.
lakini nusu anafika fika.
Nusu anaweza kafika kwa sababu hapana.
Au ndio ile maji yanajaa maji yanashuka.
Kwa matokeo ya sasa hivi, kwa jinsi ambavyo Musonda kaweza kuonyesha vitu, sawa eh? Tumeona game ya Afrika Kusini ya marejiano ya Yanga na Marumo, kafunga goli, si ndio? Lakini msaada pia Mayele ulikuwepo, si ndio? Lakini huwezi kwa mwignore kwamba ni mchezaji wa kawaida, sawa eh? Kwa hiyo bado kunahitajika mchezaji mwingine ambaye ni quality ya Mayele.
Lugano, mpaka sasa wachezaji wawili kwenye nafasi mbili ambazo tayari wanahusishwa sana ndani ya Young Africans. Alianza yule winga wa TP Mazembe Kizumbi. This time tunazungumza either Chivo au huyu jamaa wa Cape Town City. Young Africans tayari wameshatimiza idadi ile ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa upande wako msimu unaokuja, kama hao wataingia kwenye kikosi, nani unampa mkono wa kwaheri?
Pana ugumu. Pana ugumu sana kwa sababu kwenye nusu ya msimu tulikuwa tunamzungumzia mtu kama Jesus Moloko kwamba sasa hivi anatakiwa apewe mkono wa kweli kwa Yanga, na inavyosemekana kwamba mkataba wake uko mwishoni, lakini akaja kuwaka katikati. Unaona jitihada ambazo alikuwa anazifanya na nguvu ambazo alikuwa anazifanya, lakini nasema ugumu huo unakuja tena kumwangalia Tuisila Kisinda. Wengi wanazungumza kwamba Tuisila Kisinda ni wa kuachana naye. Unamuona mwalimu anamwamini, na mwalimu kama anamwamini na mwalimu huyo huyo ndo bado yupo, maana yake anaweza akasema huyu ana msaada kwa jinsi ambavyo anaweza akawa anamuona.